Okay, karibu sana. Habari zenu kila mtu. Leo tumekuja Undugu, kama mnajua Q&A. Leo tuko Undugu as host ni Joan Namkisa. So let's go. Sasa habari ya jioni.
Poa. Mzuri.
Mzuri.
As mnajua hii ni Q&A. Question is answers. I'm Joan and you?
Amuna.
Yeah.
I'm Lidon.
Kama mnajua, so kwa sahi nini inakusumbua kama sana?
As in,
As in, kama pesa, nini, stress yoyote?
ni ya pesa tu.
Ati pesa.
Ni ya pesa tu ndio inanisumbua akili.
Na wewe?
Hiyo ugonjwa ya corona.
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 Sasa kama unafikiria tufanyaje?
So hii corona, the best way ni zile vaccines zenye zimekam, at least tufikie sisi pia huku. Ndo at least unajua kama vaccine ikipatikana, hii story ya kufunga kitu kama hizi different counties, kutulimit ku interact, juu tukiinteract ndio eventually kuna job, kuna do. Yeah, so if vaccine ndio ikam ifike pia sisi hawa wasee huku chini. Yeah.
Umesema jina nani?
Lidon.
Haya, vile umesikia Lidon amesema ye shida yake ni hiyo. So kama vile tulivyo nafikiria tufanyaje?
So kitu ya kufanya kama tu saa hii, the best way ni kuvaa tu hizi mask, social distance, kuosha mikono na kung'ang'ana, iko sawa.
By the social distance. Yeah.
So unaona mask tumevalia, mask tumevalia, hiyo ndo the best way, ndo at least tupunguze hiyo rate ya increase hiyo ugonjwa.
Hata mask eh. Sawa. So wewe umesema tu do.
Pesa.
Okay, sawa.
Unajua sahii vijana maboys wengi
Wako tu mtaa.
wako tu mtaa, unaona. Alafu ika idle, unajua bila pesa hakuna kazi, unaona. Bila kazi hakuna pesa. So sahii venye hakuna job juu ya hii disease, maboy wengi nao sahii wamekaa mtaani. Unajua sahii inasemanga idle mind is the devil workshop. So sahii ndo ile time yenye unapata, unajua venye sahii vijana wanakaa hivi mtaani, mtu akiona msee amepita na haoni mtu, anaona pesa, mtu anaona huyu ako na simu fiti, atapita naye basi.
Anasikianga wale hao ni wale kegonyi au kunyonga.
So serikali, mi naweza ambia tu serikali kama inaweza tufungulia sahii to get job. Juu sahii si umeona maboys wengi wametoka shule, sahii wasee wengi wametoka shule, wengi hawakupata ile marks ya kwenda kole ama uni, unaona. So hiyo tu.
Sawa, nimeshukuru kwa wakati wenu. Msijali, korona itaisha na tutakuwa sawa.
Iko sawa sawa.
Haya. Sasa brother, manze nakuona unakaa kama msanii.
Ah.
Wewe mi hapa tuko kwa show ya questions and answers. Mi ni Joan Namkisa, so unaitwa nani?
Naitwa Gwash.
Gwash. So Gwash, vile umepolea hapa, manze unafikiria nini?
Na nawetu marafiki zangu tuende shoot fulani hapa Kakamega.
Vile unangoja hakuna kitu ingine
Ai, tunafikiria nategea tu watu.
kama kademu hivi ama
Ai, si lazima.
ni kademu.
Eh,
Okay. Ni sawa. Okay, ni sawa.
poa poa.
Tabonga. So zidi kuwangoja.
Sawa.
Aya. Leo tumetembea Undugu. Mimi ni Joan, vile unajua kama kawaida questions and answers Q&A. So leo tumeamua kukupitia. Mimi naitwa Joan, wewe unaitwa nani?
Mili.
Mili. Mili, saa vile uko kazi, manze nakupelekaje?
Si poa, si mbaya pia, kwa hapo katikati.
Manze naona hivyo tu. Kama vile uko hivi naona watoto wanaweza kuwa wanakusumbua ama?
Watoto? Yeah, hiyo kelele.
Okay, ni sawa. Sa kama we vile unawezaje kuambia watu wenye wako kama kwa kazi kama hii?
Wenye hawana kazi.
Wenye hawana kazi. Okay. Okay, mi naweza waambia like wasi lose hope, like wajaribu tu kutafuta kazi, ziko mingi hapa nje, but nataka tu like tuseme connection. Kama una connection hapa hivi nje huwezi pata kazi, but sasa mi naweza waambia wasi lose hope, still watapata tu. Yeah.
Asante. Umesema Missy? Umesema nani jina?
Mili.
Mili. Oh, Mili, tumeshukuru kwa wakati wako. Asante sana kwa kuongea na Joan. Hii ni Q&A.
Okay, karibuni tena.
Thank you. Okay. Bye. Sasa tuko kwa Q&A. Mimi ni Joan, wewe unaitwa nani?
Collins.
Naitwa Collins. Uko mwanafunzi hapa?
Eh.
Sawa, wewe vile kusoma hivi unafikiriaje?
Nafikiria kusoma ni vizuri na wenye hawapendi kwenda, wenye hawana school fees wakuje tu wasome tu.
Hiyo ni vizuri kijana. So walimu wanakupeleka vizuri ama?
Eh.
Naona unakaa kama unacheza ball.
Eh, leo ni Saturday sasa hii saa hii ndo bado ni masaa ya lunch, sasa tumeona tucheze.
So mi nasema kusoma ni kuzuri, so endelea kusoma. Ukisoma utapata kila kitu. Naona. So endelea kusoma. Everything will be okay. Na saa mjasema corona nini? Cause naona hata kama mask hakuna.
Maski iko kwa mfuko.
Sawa, umetoa juu ya kucheza?
Eh.
Okay, asante kijana kwa wakati wako. Hii ni Q&A kwa GIGTV. So kama umekuwa hujui utajua. Sawa. Sasa mimi ni Joan kutoka GIGTV.
Poa. Yeah.
Sa hapa tuko kwa Q&A, questions and answers.
Yeah.
So nilikuwa nataka kuuliza maswali moja ama mbili, unaweza kubali?
Yeah, nitajibu.
Okay, acha nikuulize. Hii ni swali funny personal, lakini usichukulie hivyo.
Yeah.
Uko na bibi? Uko na bibi ama girlfriend ama
Niko na bibi.
bibi?
Yeah.
Wawili, watatu, wanne, mmoja.
Mmoja. Yeah.
Unasema ukweli ama?
Nasema ukweli.
Sawa. Watoto wa 10, 7, 8, 9, 11.
Niko na mtoto mmoja.
Oh.
Mungu alitubariki na mtoto mmoja.
Oh.
Yeah.
What a wonderful family. Okay, ni sawa. Haya, swali ingine. Sawa, vile hiyo familia yako unailishaje na hii corona?
Hii corona. Hii mambo imekuwa ngumu, ni kuhustle tu hapa na pale.
Kawaida.
Mahali unapata job, unaenda unafanya course. Ukiamua ni kuchagua job wenyewe hii Kenya, utaweza.
Hiyo ni kawaida.
Yeah.
So, una hustle tu.
Yeah.
By the way, ni kuhustle.
Yeah.
Sijali, kila kitu itakuwa sawa.
Yeah.
Tunajua kila kitu itakuwa sawa juu tunasikia kuna kuvaa mask, kitu ni kuvaa mask, kusanitize na kila kitu.
Yeah, na kukeep social distance.
Social distance.
Yeah.
Nimeshukuru kwa wakati wako. Ukifika nyumbani ugotee wife na mtoto uambie tumewagotea.
Sawa sawa.
Haya.
Haya, nimeshukuru.
Okay. Asante kwa kutazama kipindi chetu cha Q&A with Joan. So, ukitaka kutufikia kwa media ni kwa FB JG Media, JG Production Media, kwa Instagram, Twitter as JG Production.